Mzee wetu Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye ameeleza kwa kirefu juu ya mambo makubwa yaliyofanywa na awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameeleza tulipotoka, tulipo sasa na mwelekeo wa miaka mingi inayokuja ambao msingi wake anaendelea kuuweka Dr. Samia Suluhu Hassan. Sina haja ya kueleza miradi mingi iliyofanywa, lakini naamini wananchi walipoenda katika uchaguzi, yupo aliyepiga kura kwa kufurahia umeme, uongo kweli? Yupo aliyepiga kura kwa kufurahia amani, uongo kweli? Yupo aliyepiga kura kwa kujengewa josho la ng'ombe. Yupo aliyepiga kura kwa kufurahia kituo cha afya, iwe zahanati, iwe maji. Mambo yaliyofanywa ni mengi, lakini kikubwa kwa mikoa hii ya kaskazini, jambo kubwa lililofanywa ni kukuza utalii. Royal Tour imefanya kazi kubwa sana katika mikoa hii ya Manyara, Arusha, Kilimanjaro. Mapato ya utalii yameongezeka na nyie Manyara ni mnafaidika nalo. Kwa hiyo nyie mko karibu na Karatu, mko karibu na mbuga nini sijui ya Manyara, sijui wapi, Tarangire. Kwa hiyo na nyie ni wafaidika. Watalii wanavyokuja, mzunguko wa pesa unaongezeka. Yote haya ni jitihada za Rais Samia, rais mzalendo aliyekuja na ubunifu, rais aliyepoteza muda mwingi kwenda kucheza filamu hii ya Royal Tour, kuitangaza Tanzania. Leo tunafaidika na mapato ya utalii. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo mambo ni mengi ambayo tunaamini yalichagiza kwa wananchi kuendelea kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Tunawashukuru. Ahadi yetu kwenu sisi Chama cha Mapinduzi tuna deni, na deni letu ni kuendelea kuwatumikia Watanzania, kuwaletea maendeleo. Natambua yamefanywa mambo mengi, yawezekana yakawa yamebaki kidogo. Nataka niwahakikishie, mwenye kumaliza changamoto hizo hakuna chama mbadala, ni Chama cha Mapinduzi.